Mke wangu, kama nilivyokuambia awali kuhusu yule mtu ambaye nilikwambia nitamleta kwa ajili ya kutusaidia shughuli za hapa nyumbani. Huyo ametokea kusini huku, ambaye ameunganishwa na jamaa yangu, ndugu yangu Bwana Akije. Anaitwa Chihuku. Bwana Chihuku, hapa ndo nyumbani na huyo ndo mke wangu mimi.
Sawa.
Ni bosi wako pia. Baada ya mimi ni yeye.
Haya.
Kwa hiyo kuwa na amani, nafikiri karibu sana nyumbani.
Asante, asante bosi.
Nikushukuru sana mume wangu kwa kunipambania, unanipambania sana. Maana nilikuwa nikiwazia ile mifugo mpaka kichwa kinapata moto. Na la mwisho kabisa nikukaribishe mgeni wangu, karibu.
Asante bosi, asante.
Hapa ni kama nyumbani kwenu.
Asante.
Kuwa na amani sana.
Sasa muda ule nikasema huyu yuko wapi? Unajua tumekuja huko tumezunguka sijakuona. Kumbe umekaa huko.
Nimeona kule kimvuli hakuna, kuna jua kali. Sasa nikaona hapa ndio itakuwa sehemu sahihi kuja kupumzika.
Basi sawa mke wangu, mi nafikiri ningemchukua saizi nikamwonyeshe mazingira huko ya mifugo ili ajue nafanyaje, maana nimeambiwa wewe ni mtaalamu sana kuhusu usafi wa mifugo na kusimamia mifugo.
Sasa hata mume wangu hamjapumzika.
Hiyo haina shida. Mimi nafikiri ningemchukua kwanza akaone. Hiyo masuala ya kuanza kazi inawezekana hata akaanza kesho, ili mradi tu kwanza ajue mazingira yote, alafu ndo atakuja haya.
Sawa, ngoja mimi nikaandalie chakula.
Basi sawa. Wewe Chihuku wewe.
Bosi. Nisamehe bosi.
Hiki ndio kilichokuleta kwenye nyumba.
Nisamehe mimi nategemewa mimi bosi.
Kelele.
Nisamehe.
Na kuuliza swali langu. Hiki ndicho kilichokuleta ndani ya nyumba hii?
Bosi kilikilazimisha sema tanifukuza kazi.
Ina maana kwa hiyo wewe hata angekwambia ule kinyesi ungekula, si ndivyo?
Hapana bosi, nisamehe mimi.
Ina maana wewe umekuwa tayari kuvunja utu, heshima kwa sababu toka! Toka bwana!
Hapana mume wangu, naomba nisamehe, shetani alinipitia tu mume wangu.
Mkaenda naye wapi mke wangu? Hii si ni fedheha hii. Hii ni aibu mke wangu. Kwenda kutembea na kijakazi, mfanyakazi ambaye tumemwajiri kukata nyasi, kuchunga ng'ombe kule. Angalau basi hata angekuwa na hadhi hata kunizidi. Hapo ndo nimefahamu sasa. Au umefanya hivi kwa sababu kila kitu ambacho namiliki mimi, kila kitu ambacho kipo ndani ya nyumba hii ni mali yako.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Nisamehe mume wangu.
Ndo maana yake. Ina maana hata ofisi ya kwako ndo una uwezo wa kufanya jambo lolote lile unaloamua. Kwamba sasa nafasi ya huyu imechukuliwa kutoka kwangu, si ndivyo? Sasa hizi ndio nafasi yake. Lakini tambua, nilikupenda sana. Nakupenda sana. Lakini kwa hili asante sana.
Amani. Amani, basi nisikilize na mimi. Amani, nisamehe jamani. Nisamehe, sirudii.
Kwa hiki kilichotendeka, hata ingekuwa mjinga vipi, sidhani kama ingewezekana.
Mume